Karibu mtazamaji wa KTV TZ Online katika taarifa zetu mbalimbali. Hapa Zanzibar wahenga wanasema siku zote ukiwa masikini hui mtu. Hayo ndiyo yaliyomkuta Bi Mwana Hamdu ambaye kwa sasa ni marehemu. Ameacha watoto wanane, kwa sasa ni mayatima, hawana baba hawana mama, wanaishi katika mazingira magumu sana. Hali hii ya upweke ya watoto hawa ambao wamerithi nyumba wanayoishi ya marehemu mama yao na baba yao, ambapo wakati wa uhai wa wazee wao walitengwa na familia na kuonekana kuwa si lolote si chochote kwenye familia.
Sisi wenyewe ndio tunajishughulikia kwa kila kitu mpaka imalize 40, siku imalize 40, tuangalie kikao, wazee watasemaje, ndio ndipo tuangalie wataongea kitu gani.
Wamesema hali wanaoishi kwa sasa ni mbaya, hivyo wanaomba msaada kwa hali na mali.
Si hatuna baba, hatuna mama, maisha yetu magumu, tunataka msaada, ndugu zetu kusoma, mimi mwenyewe kujiendeleza kama hivyo shule za kama ujuzi hivyo kusoma pia tunataka msaada.
Alokuwa na uwezo wafanya biashara wote watusaidie.
Udadisi wa KTV kwa watu mbalimbali wanaoishi jirani na watoto hao wamesema kuna hatari ya kudhalilishwa na watu wasio na imani thabiti na malengo mazuri ya watoto, ukizingatia kwa sasa wanaishi peke yao ndani ya nyumba yao, na kuna hofu ya kuwa kichaka cha vijana wa kiume kupenya na kuwafanyia vitendo vya udhalilishaji kutokana na hali iliyopo. Na usisahau pia kusubscribe kupitia peji yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.